Unajua ajira hazipo, lakini kazi ni nyingi. Unaweza kuwa na vijana ambao wamemaliza chuo. Kama kumaliza chuo almost sasa kila mtu amemaliza chuo. Yaani sasa siku hizi tunakoelekea kila mtu amemaliza chuo. Ni swala tu la chuo gani na baada ya kumaliza chuo unafanya kitu gani. Yaani kubadilisha ile elimu yako iwe fedha au ikusaidie kwenye maisha. Na bahati nzuri au mbaya, hakuna sehemu ilipoandikwa kwamba elimu itakupa utajiri, ila elimu inakuondolea ujinga tu. Yaani ni ujinga tu ndio elimu inatoa. Sawa, mtu uweze kujielewa, uwe na utashi, mtu uweze kureason kwa nini kinafanyika hiki kitu, lakini hakuna uhusiano wa moja kwa moja kwamba umesoma ili uje uwe tajiri. Hapana. Ndio maana nikizungumzia mtu kujifunza kitu chako, kujifunza kuwa either kuwa na kiwanda, kujifunza usindikaji au kuanzisha mradi wako, huwa namaanisha kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu imagine profesa au mtu msomi mkubwa baada ya kumaliza kazi yake, kama alikuwa anafanya ofisini au alikuwa anafanya ofisi yoyote hiyo, wizarani au wapi, umeshakuja kuprove hiki kitu kwamba baada ya kumaliza kazi yake anarudi kufanya kazi zake za kujiajiri. Umegundua hicho kitu? Yaani hata uajiriwe, lakini mwishoni, yani mwisho wa siku lazima ujiajiri. Sasa kwa nini usianze mapema kujiajiri? Kwa nini usubirie mpaka ustaafu? Kwa nini usubirie mpaka uzeeke? Kwa nini usubirie mpaka uchoke ndo uanze kufanya? Kwa nini usianze sasa hivi? Ndio maana ukianzisha mradi fulani nyumbani kwa watoto wako, watoto wanavyokuwa wanakuwa wakielewa kichwani kwao, ni kama field, yaani watoto wanaona eh? People they see unachokifanya. Kwa hiyo wanakuwa na mindset tofauti na nyumba ambayo haina mradi, ila baba anafanya kazi sehemu fulani anapata mshahara, kwamba mtoto hana cha kujifunza kwa sababu baba tu anaenda kazini, hatuelewi anafanya kazi gani huko, sijui analinda, sijui anafanyaje, sijui ni meneja. Lakini mtoto ataadapt kitu gani kutoka wewe kuwa meneja? Mtoto atakuwa ni meneja? Mtoto hawezi kuwa meneja. Lakini kwa mfano ukimwanzishia kujifunza kusindika labda vyakula mbalimbali, akawa na aidha na kiwanda fulani, hata hiyo kufuga kuku, mtoto ataadapt na mtoto atakuwa kwamba okay, kumbe ili nipate pesa inatakiwa nifuge kuku. Kuku akishafika level hii wanaanza kutaga, wakishaanza kutaga anaanza kuokota mayai, tray moja shilingi 8,500, matrei 10 85,000. Mtoto anaanza kuchange mindset yake. Kwa hiyo ukianza kumjenga mtoto mapema ataadapt na haji kupata shida. Yes. Kwa hiyo karibu sana tuweze kushare, karibu sana tuweze kujifunza kuanzisha products, kuanzisha mradi wa kujitegemea wa kwako unaomiliki wewe, hususan kiwanda. Ni kitu kidogo, ila ni kitu kikubwa kadri siku zinavyoenda. Unalijua hilo? Let's go.